Uweze kufunika macho niweze kuombea chakula, alafu nitakupa utaratibu wa kupata chakula. Amina. Funika tu macho yako pale ulipo, nami nitamuomba Mungu. Sante Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu palipoinuka, kwa wema wako na fadhili zako na neema yako ya ajabu Bwana Yesu, kwa tukio nzima la baraka la leo ambalo Bwana Yesu umekuja nasi toka tumeanza Bwana Yesu asubuhi mpaka kufikia jioni ya leo Bwana, si kwa akili zetu la uwezo wetu, ni neema yako na pendo lako la ajabu. Mungu uliye hai, kaonekane, kaendelee kuonekana katika maisha ya kila mmoja mmoja, zaidi sana onekana kwa ajili ya wana wako ambao Bwana alitukusanya siku ya leo. Endelea kuwapa maisha mema na maisha ya baraka na maisha mazuri, pia waishi maisha mazuri ya kupendeza wewe Mungu uliye hai. Mipango yote mabado haina nafasi juu yao. Neema yako ikapate kuwafunika, neema yako ikaongoze katika kusudi lako na pendo lako. Tizama tena ni kipindi kingine cha chakula ya Bwana, na kusika pate kutawala kila moja moja mahali hapa Bwana, tawala vyakula, husika mwenyewe, mipango yote mabado haina nafasi na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila atakayeshiriki chakula hiki Bwana akapate kupokea afya njema kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mipango yote mabado haina nafasi mahali hapa. Weza nguvu na heshima ni vyako Mungu hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, wote tuseme amen. Amina. Basi Mungu akubariki sana. Sasa unisikilize kwa makini niweze kukupa utaratibu wa chakula vile umekaa. Maharusi wetu watatangulia, nyuma yao watakuwepo wasimamizi, kwa sababu wachungaji hawapo, wameenda pale nyumbani kwa ajili ya wale wageni ambao walikuwa na wahi usafiri. Basi wazazi upande wa kikeni na kiumeni tutaunga nyuma ya hawa maharusi. Baada ya hapo nitakupa utaratibu mwingine, ni nani anafata. Tuwe wapole, usiwe na papala, kila mmoja atakula atakunywa, sawa? Asante. Basi naomba maharusi wetu muweze kusimama namna hiyo, taratibu kabisa. DJ naomba uweze kuwapeleka, wanaenda wanachukua chakula pale, wanarudi wanaketi, wanaendelea kula. Asante sana. Wakati huo
Hallelujah.
nitaendelea kusoma jumbe fupi katika namba yangu ya kawaida. Dakika mbili tatu zijazo nitaendelea kusoma jumbe fupi.
Yesu si sanamu, si mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote kweli na amina.
Wazazi wangu naomba muunge foleni hapo. Mzee wa kanisa ukiunga tela nyuma yao.
Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi, kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo.
EAGT Ulolesi tunaunga foleni nyuma yao. Watu wa Ulolesi unga foleni nyuma ya wazazi.
Umetangaziwa nini? Umetabiriwa nini maishani mwako?
Baada ya hao Several Group unga foleni, Several Group unaunga foleni nyuma yao.
Una nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya.
Marafiki wa Elias tunaweza tukaunga foleni nyuma yao.
Akikuahidi
Marafiki wa Elias unga foleni pia kwa ajili ya chakula.
timiza, ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, huyu Yesu, mwambie Yesu, huyu Yesu,
Kina baba wote tuliobaki, kina baba wote naomba tuunge foleni kwa ajili ya kuchukua chakula. Kina baba, watoto naomba tusubiri kidogo.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe Jasiri kwa amani naye dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka.
Nyuma ya kina baba, kina mama wote, naomba tuweze kusimama kuunga foleni kuchukua chakula.
Yanifanya kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri,
yaniburudisha nikiruka, Hosana,
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana,
hiyo yaniburudisha
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka, Hosana, Hey.
Yesu yanifanya niwe jasiri,
Kwa amani,
kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri,
yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana,
hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri,
kwa amani,
kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri,
yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana,
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana,
yaniburudisha
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
nikiruka, Hosana, Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Moja kwa moja nikaangazie jumbe fupi ambazo umenitumia toka tumeanza tukio. Nikasome jumbe fupi kama mlivyonitumia. Naanza na Profesa Kiseo anasema MC samani hicho kizibao jamani, nimekipenda ghafla. Unaweza guswa jamani, maana Profesa, Mungu akubariki sana. Sijaguswa kukupatia, labda tu unaweza kuiga mshono ukaenda kushona kwa fundi. Asante sana Profesa Kiseo, tuko pamoja. Lakini Ima anasema jamani, wale watoto wamecheza bara, nimeenjoy kweli kweli. Hata mimi nilienjoy pia kama ulivyoenjoy wewe. Huyu mwingine naye anaitwa Esther anasema aisee, hapana, tukio la leo limenibariki kweli kweli. Mungu akubariki sana MC. Mungu abariki maharusi, hakika wamefaana kweli kweli, lakini pia Mungu abariki viongozi wa kanisa hili. Kwa niaba nasema amen. Endelea kutiririsha ujumbe wako mfupi, nitakuwa nikisoma Maria pa 0755647194. Langu jina naitwa Enock Mbwilo. Kwenye mitandao ya kijamii andika Enock Mbwilo, Facebook, YouTube, Instagram na TikTok. Tuko sambamba. Asante sana watu wazima. Kama tumeisha sasa, watoto tunaweza tukaunga foleni nyuma ya watu wazima kwa ajili ya kupokea chakula, lakini pia naomba usikivu na utaratibu.
Na mali yenu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa.
Asante sana watoto wazuri, naambiwa tusubiri kidogo watoto, tusubiri kidogo watoto, naomba tusubiri kidogo, naomba tuvunje foleni, tunaandaliwa chakula chetu. Watoto wote Naomba tuvunje foleni. Tunaandaliwa chakula chetu special kabisa, mtakula mtakunywa, msijali watoto wazuri, eh? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watoto wazuri. Esa anasema jamani, hakika maharusi wetu wamependeza kweli kweli. Mungu awabariki mno, asante. Niangazie ujumbe mwingine. Jamani, Wasukuma wanaongea kweli kweli. Ukweli nimeenjoy kweli kweli. Asante Levi. Hujaniambia ni Levi kutoka wapi, lakini ujumbe wako umenifikia. Endelea kutiririsha ujumbe mfupi 07